Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwakumbushe kwamba nchi yetu mwaka huu Disemba 9 tunatimiza miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 hii tumekuwa na awamu mbalimbali na awamu zote zimekimiza kufanya kazi. Tulivyopata uhuru tuliambiwa uhuru ni kazi na baba yetu wa taifa, na akatutaka tufanye kazi kwa bidii ili kutunza na kujitawala katika uhuru wetu. Awamu iliyofuata tukapewa ruhusa ya kufanya kazi mbalimbali pamoja na sekta binafsi, kuongeza uwezo wa kazi ili taifa letu liendelee. Awamu ya tatu iliyofuata tukaambiwa lazima tulipe kodi, tufanye kazi ili tuongeze uwezo wa kufanya kazi. Lakini awamu iliyofuata baada ya hapo ikawa ni awamu ya kufanya kazi kwa ari mpya na kasi mpya. Zote zinahimiza kazi kwa namna tofauti tofauti. Baada ya hapo tukaingia awamu ya hapa kazi tu, na mliona tulivyochapa kazi. Mungu amrehemu mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Awamu iliyokuwepo tunasema sasa ile kazi iendelee. Kwa nalo waomba katika miaka 60 ya uhuru, twendeni tukafanye kazi. Watanzania tumefanya kazi na Mungu ametusaidia. Tumeingia uchumi wa kati. Unapoingia uchumi wa kati, misaada mingi ile ambayo tulikuwa tunapata inakatika. Wanasema sasa hawa wamenyanyuka kwa mikopo ile ya unafuu na nini na nini inakatika. Mnaingia katika aina nyingine ya mikopo, aina nyingine ya misaada. Na aina hii ya misaada, baada ya dunia kukumbwa na gonjwa hili la ukimwi, la uviko 19, ile misaada mingi imepungua kwa sababu nchi zote duniani zimeathirika. Wakubwa wote waliokuwa wakitusaidia hizo fedha na wenyewe sasa wana shida zao. Kwa hiyo hakuna cha kutuvusha ila ni kufanya kazi. Fedha zipo, ukihangaika sana. Tutaendelea kuhangaika kutafuta fedha za mikopo yenye unafuu. Wale wanaweza kutugaia tutaomba tupewe, lakini zaidi zaidi ni sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapotimiza miaka 60 ya uhuru wetu, twendeni tukafanye kazi, tujenge taifa letu, tustawishe taifa letu, na Tanzania ibakie na jina lile zuri ambao waasisi wetu walituachia.